Babako sema saa huko zunguka zunguka utaona nyumba yenu mamako anakuuzaga maziwa, sio nyumba yenu, lakini
Eh.
ni mama yenu hapa uzage ni maziwa hapa uzi mama yenu.
Mm.
Yani hivyo yani, mimi ndo nalia sasa, nasema hapa ndo nyumbani.
Mm.
Tuna hapa nyuma kulikuwa na kaburi letu,
Mm.
ndo nikazungushwa kule nyuma, kaburi lenyewe ndo alipo.
Mm. Mm.
Yani ile pale mtu aliweza kununua, yani nahisi labda anko kabla ya kuiuza.
Mm.
Sasa yule mtu, yule mzee wa pale aliyekuja anasema ndio, lakini hapa kulikuwa kuna kaburi la Sister Yusta, unaona lipo
Mm. Eh. Mm.
ila anko ndo alihamisha,
Okay.
tena sasa alihamisha
Mm.
ni kabla ya kuuza nyumba.
Mm.
Sasa vile tukaichoweza kuchanganya, mimi ndo naongea vile pa kibubububu, siwezi yani pa ile sieleweki vile
Eh. Mhm.
ninavyoongea, siwezi kujieleza.
Mm.
Ambia ndo hivyo.
Mm.
Sasa hapo sasa kuanzia hapo sasa nikaweza ile pa kufukuzwa nje.
Mm.
Toka eneo hili.
Mm.
Nikaanza kutoka sasa, ndo nalia sasa.
Mm.
Kutoka nje, kaanza kutolewa nje. Mara ile pale sasa mimi ile pale kutoka nje sasa sitaki.
Mm.
Nasema sasa nitaenda wapi?
Mm.
Na nyumbani ndo hapa sasa.
Mm.
Nikaanza kukaa yani na nje ya nyumba yetu kulikuwa kuna mti ambao mimi ndo niliweza kupanda mti.
Mm. Mm.
Unaona Sasa nilipapa kijiti fulani hivi ile ziashoki zile.
Mm. Okay.
Nikaenda sasa pale nikaegemea ule mti pale hivi nalia sasa, ili nalia.
Mm. Mm.
Yani nimevaa shuka langu, yani ile nimeweza kufunga zile hela zilizokupewa nikafunga hapo kwenye pale shuka, nikawa nalia pale kwenye mti, nililia muda mrefu sana hadi ile pale tukigiza kikaingia, unaona.
Mm. Mm.
Nikaanza kutafuta mti mwingine pale, nikaanza kupanda juu ya mti, nikaanza kulala juu ya mti. Yani sitaki kushuka.
Mhm. Mm.
Sema nini? Yani hanko hapa nimeamka saa ile pa asubuhi nilivyoamka, nikaenda sasa kule mjini, tena nikarudi tena mjini kutafuta sasa duka letu lingine la madawa.
Mm. Okay.
Nilivyoenda nikaona inauzwa sasa ile pale nguo za watoto.
Mm.
Nilivyoulizia sasa hapo, anko
Mm.
mimi James ndo mimi James namuulizia anko Mayasa.
Eh.
Nikaanza sasa ile pale kuambiwa, oh, ni Mayasa siku hizi hayupo hapa, yupo Kenya.
Mm. Eh. Mm.
Hivyo hapa alishamaga ni baada tu ya mke wake kufa. Yaani watu walikuwa wanajua kuwa ni mamangu yule ndo mke wake.
Okay. Ah, okay.
Unaona?
Alivyowaambia watu eh.
Yeah. Umeona?
Mm.
Yaani hivyo. Umeona?
Mhm.
Sasa ile baada ya mke wake kufa ameondoka Kenya.
Mm.
Yeah, ni hivyo.
Mhm.
Hivyo hapa ameuza kila kitu.
Mm.
Ndo tunaanza sasa kufikiria kule nyumbani ni vile sasa ndo nafanyaje? Nikazunguka mjini siku hiyo, kawa ndo ile sasa ndo nimevurugwa kabisa. Yaani nimevurugwa saa kupita.
Mm. Mm.
Yaani vile kupita vile niliweza kuvurugwa kule Milelani.
Mm.
Nikaanza kutamani sasa ningekufa tu hasa kule sasa. Yaani ni hivyo sasa.
Mhm.
Kutoka hapo sasa siku hiyo sasa nikarudi tena kule nyumbani usiku.
Mm.
Nikaanza kupanda juu ya mti ambao niliweza kulala siku hiyo.
Yeah.
Kijana yake nililala.
Shida yangu sasa niweze kupanda ule mti ili niruke kwenye ukuta niende ile sehemu ambayo tulimzika mama, nilale hapo.
Mm. Okay.
Yaani hata tu ile pale nipige magoti tu, yani niombe tu ile hivyo yani, afu niweze ondoka zangu.
Mm.
Lakini pale kule juu ya mti ule pale mlinzi akaniona tena, anasema shuka,
Mm. Mm.
toka hapo. Ah, niliumia kaka mkubwa, nikawa ndo nalia sasa ile nalia sasa, naenda wapi sasa?
Mm.
Naita mama Yusta, mama nisaidie, yani ile hivyo yani ndo namuita mama, ndo mamangu tutafikia ile pale ndo tunaonana hivi, yani nikawa kusema mama uliweza kuniambia dunia yani ile hivyo yani hivyo ile pa nilivyoondoka hapa nikarudi tena mjini.
Mm. Mm. Mm.
Nilivyorudi mjini sasa nikaanza sasa ile kuzunguka usiku ule
Mm. Yeah.
kutafuta sehemu ya kulala.
Mhm.
Bahati sasa nilivyoenda mjini nikakutana na rafiki yangu anaitwa Bruno.
Mm.
Huyo Bruno tulikuwa sisi tunaendaga kila Jumamosi kule kwenye kituo cha watoto yatima kule Unga Limited.
Mm. Okay. Mm.
Unaona yani katika watoto ambao niweza kuzoeana nao kule kucheza nao ni Bruno mmoja wapo.
Mm. Yeah, okay, sawa.
Unaona? Kwa hiyo nimekutana na Bruno, mimi ndo nilimjua Bruno. Bruno ndo anachukua sigara, anauza sigara, anazunguka.
Mm.
Nikaita Bruno, akaitika, akashtuka, akaitika.
Mm.
Akaanza kugeuka, anaanza kuniangalia.
Mm.
Wewe nani? Sasa mimi kigugumizi sasa ile haraka haraka na ile shauku kuweza kumuona ambayo mtu ninamjua.
Mm.
Unaona kaka? Ananiambia James Yusta. Unaona Yeah.
Mm.
Sasa yeye ni ile uzuri sauti yangu anaijua.
Mm.
Unaona
Mm.
akaanza kusema vipi? Yaani ndo anaangalia James Yusta yupi?
Mm.
Sasa mimi nilipa kujieleza haraka siwezi.
Mm.
Tukaambia tukae hapa tuongee.
Mm.
Yaani ile chalio ya Arusha unajua ile ndio ile sigara anauza.
Yeah. Mm.
Kavurugwa hapo jamaa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ni mdogo mdogo lakini ndo ashavurugwa.
Okay.
Yaani ni hivyo.
Mm.
Anambia ndio yupi ase? Mbona hiyo sauti yako ninaijua jua, lakini wewe sikujui.
Mm. Yeah.
Unaona?
Mhm.
Ninaanza kumwambia tulikuwa tunakuja kule kituoni kule kuona tunaleta mipira tunaleta tunacheza, kuniangalia vile ndo kaanza ile pale kunijua sasa Bruno.
Okay.
Anambia teli yangu vipi? Anambia fresh. Kimekupata nini?
Mm.
Na sasa hivyo. We si wakishua we.
Mm.
Hivyo
Mhm.
tuna story tuzungumze.
Mm.
Yaani ile pale sijui, yani mimi ndo namuona tu yeye tu ile pale ndo
Msaada.
msaada wangu.
Mm.
Yani sina mtu mwingine wa kuweza kumweleza.
Okay.
Yani ya.
Mhm.
Ananiambia ile tukae basi tuzungumze.
Mm.
Nini kimekupata? Nikaanza kumwambia hapo Hapa namtafuta anko kwa sababu kwenye msiba mamangu alikujaga wote.
Sasa kabla tujaendelea, tuzungumzie kwanza kidogo hichi kitabu.
Naam.
Hii ni sehemu ya maisha yako au
Okay. Hii ni sehemu ya maisha yangu.
imebeba yote au ni kipati tu kidogo?
Yani kitabu ni sehemu ya maisha, sehemu imechukua sehemu kubwa ya maisha yangu, japo kuweza kusummarize story kwa sababu story yangu ni ndefu sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeweza kusummarize ile sehemu nzima ya maisha yangu tumeweka kwenye kitabu na baadhi ya watoto wengine waishio mtaani.
Lengo likiwa ni nini? Mm.
Lengo hasa kufikisha ujumbe kwa
Jamii.
jamii, na yani kuna vitendo fulani viovu viachwe kutendwa, unaona, ili tu mimi tu nikiwa kichanga simjui mama, simjui
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mhm.
babangu, sina ndugu, sipendi yale ni maisha niloishi mimi, ni wengine waendelee kuyaishi.
Mm. Yeah.
So kitabu kinaitwa Usitoe Mimba Usitupe Mtoto.
Mm.
Kitabu kinaitwa ni maisha halisi ya mtoto wa mtaani. Ni maisha halisi ya mtoto wa mtaani.
Kitabu kinaitwa Maisha Halisi ya Mtoto wa Mtaani.
Ni true story ya maisha yangu na baadhi ya watoto wengine waishio mtaani. Lengo kubwa ni ile pale kupunguza idadi ya watoto waishio mtaani au kukomesha.
Mm.
Na kuna ujumbe hapa kwenye hicho kitabu, usitoe mimba
Mm. Usitoe mimba, usitupe mtoto.
ya usitupe mtoto, ili kupunguza ongezeko la watoto waishio mtaani.
Eh. Eh.
Umeona? So ukiweza kusoma tu kitabu unajua
Mm.
nini lengo, yani kupeleka tu ujumbe kwa
Jamii.
ya so ijifunze, so usitoe mimba.
Kishaingia sokoni.
Bado hakijaingia rasmi, lakini tunaweza ile pale kukiuza, tunauza 10,000. Ndio tunaandaa uzinduzi sasa hivi, ndio tunaandaa uzinduzi na
Uzinduzi, uliniambia kule mnaandaa uzinduzi. Sasa tuzungumzie uzinduzi kidogo. Uzinduzi wa kuja kuzindua hichi kitabu kama kilivyo au kikiwa kimekamilika na kinaongezeka kingine.
ya kukizindua hicho kitabu, kukilaunch. Ya tutaiongeza kutokana na kwamba sasa hivi tushaongea, tushaitwa kule Wizara ya Elimu, wameweza kutaka story, kupenda hiyo story iweze kutumika kufundishia watu wengine.
Mm. Mm. Mm.
So kitaingizwa kwenye mifumo
Ya kielimu Tanzania, mitaala.
ya mitaala yetu.
Aha.
Hivyo sasa tulikuwa tunahitaji hata ile pale sponsor tuweze kupata sponsor, ukiandika sasa upya tena kitabu ili ninapoingia kwenye uzinduzi, tunakutarajia kufanya uzinduzi tarehe 10 ya mwezi wa 7 2021.
Mm. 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 Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa ile kabla ya kufikia uzinduzi hapa kati hapa kutakuwa kuna promotion. Kwa hiyo naomba makampuni, taasisi, mtu binafsi mwenye kujiwezesha, mwenye kuweza kujitoa kwa ajili ya jamii.
Yeah. Mm. Mm.
So tunaomba support yako ya ili tuweze kufikia kupeleka ujumbe kwa jamii.
Mm.
Kwanza kukiandika kitabu upya, zidi ya yote kuongeza kopi ya kitabu na vile vile kufanikisha
Yeah. Mm. Mm.
tukuwezesha kwenye huo uzinduzi wa kitabu.
Okay.
Na
Kuna uzinduzi wa kitabu, kitu gani ambacho bado ambacho pengine unahitaji labda support kutoka kwa watu?
kilichoweza kubaki sasa hivi kwenye uzinduzi wa kitabu ni kosti tu kulipia ukumbi, ni basi hiyo tu,
Mm. Yeah. Yeah.
kwa sababu kwenye upande wa promotion
Mm.
na media zipo, na moja hapo ni wewe hapa na kakangu hapa upo, unaona, na yani tunaweza kushirikiana.
Mm. Mm.
Tupo pia na Clouds amenipa muda mrefu sana
Clouds. Clouds FM.
ya so yani ile pale tuna ile Clouds TV and Radio Yani yote amenipa ile exposure kubwa tu kufanikisha ile hapa uzinduzi.
Okay. Okay.
Na vile vile tuna Global Publishers.
Yeah.
So tunao pia Mlimani Media, yani wenyewe yani kwenye upande wa promotion ameniambia tu, yani ikishafika tu muda nipeleke kile, yani vitu ninavyoweza kutaka hapo, ataandaa documentary, ni matangazo yaanze. Umeona ni mfululizo hivyo. Sasa hivi
Mgeni rasmi nani?
mgeni rasmi hadi sasa hivi aliweza confirm, tumeongea na makamu mwenyekiti CCM taifa na baba yetu na mzee wetu Filipo Mangula.
Okay. Philip Mangula.
Pia na pia kuna tunawaheshimiwa wengine watakuja kama waheshimiwa wageni waheshimiwa.
Okay.
Yupo pia spika wa bunge Job Augustine Ndugai. Unaona tuna wabunge wengine wa hapo, Kawe mzee wetu baba yetu mtumishi Dr. Bishop Gwajima, pia mbunge wa Kibamba ishakubali ya na zidi yote tushaongea na Mheshimiwa Waziri wa Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji ya Profesa Kitila Mkumbo, mbunge wetu wa Ubungo.
Okay. Okay.
Ya hivyo amekubali yeye kuja kwenye uzinduzi. Ila ninaomba tu wadau, yani ile kuchangiwa tu kosti ya ukumbi, labda kitu kingine na kitabu ile labda ile kupublish upya.
Yeah. Yeah.
So tunahitaji kitabu tukiandike hata kwa lugha mbili, ya kiwe na Kiingereza pia ya ili kifike sasa, kifike yani mbali, kifike mbali.
Kiswahili na Kiingereza.
Kwa sababu swala la utupaji wa watoto juzi kati hapa tuliangalia katika nchi kama Ghana na Nigeria, so kuna watoto kule wanaendelea kutupwa kwa zile imani za kishirikina.
Yeah. Kishirikina.
Ya ujumbe sasa ukishafika huko, yani naamini kwa na jamii itajifunza, unaona. Na kwenye hiki kitabu nimeongelea ni mateso wanayoishi watoto wa mtaani. Mimi maisha yangu daza nimeishi kwenye njia, yani njia ngumu kupitiliza. Yani naamini pia tulipa kuna vijana wengine huko mtaani wanaendelea kuteseka ya kutokana tu tulipa uzembe tu wa wazazi wao waliweza kufanya kipindi ya starehe, umeona hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
So kitabu kinaelezea kuwa Ni madhara ya utoaji wa mimba, ni madhara ya utupaji wa watoto, na ni madhara ya kufanya ngono kabla ya wakati.
Yeah. Mm. Yeah.
Naam, hivyo ni vitu ambavyo hata serikali yetu inasisitiza mno. Na zidi ya yote, kitabu kinatoa elimu ya misingi ya malezi bora ya
Mm. Okay.
yani kitabu kinazungumzia urithi wa maadili
Mm.
kwa na yani urithi wa maadili
Yeah.
ndio mambo ya uzalendo.
Mm.
Umeona hayo yote hayo yana tutumie kwenye hicho kitabu ili tu ile tu mtu anaweza kununua kitabu akakaa na familia yake akaanza kusoma kitabu.
Mm.
Ninaamini kitabu hakiwezi kuchosha hichi hapa kitabu. Yaani kitabu fulani hivi kinaweza kutoa elimu ile ya moja kwa moja.
Kwa moja. Mm.
Ya.
Sawa. Kwa hiyo nafikiri mawasiliano yako.
Ni hivyo kaka. Mawasiliano yangu 0757 69 85 00 076 0757 69 85 00 na mengine 0657 57 93 00 0657 57 93 00.
Mhm. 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 Ah. Mm. Mm.
Muda wowote mimi niko hewani.
Mm.
So japokuwa simu yangu ni kimeo,
Kati ya hizo namba kuna moja iko WhatsApp?
lakini ziko WhatsApp zote.
Zote ziko WhatsApp. Kwa hiyo ni rahisi mtu hata kama yuko nje ya nchi atakupata kwa urahisi.
Ya zote na kabisa kabisa
Sawa. Kwa hiyo sasa tunafikiri tuendelee pale, lakini hapo kwa kukazia tu kidogo. Kitabu ni kizuri ambacho mpaka ukiona serikali imeamua na imependekeza kinaweza kikatumika katika mitaala ya shule, manake kilichoko humu ndani ni kikubwa na kinafaa kuifikia jamii yote, mpaka watoto kufundishwa mashuleni. Na kitabu kiingia katika mitaala, ina maana hautakuwa tu kipindi hiki, kitatumika kwa miaka kadhaa mpaka watakapokuja kubadilisha au kuboresha vitu vingine tena.
kwa kizazi. Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna vitu vikubwa sana kwenye hichi kitabu ambavyo hapa unaweza usivipate vyote kwenye haya maongezi, na pengine ni kwa sababu ya changamoto ya uongeaji, umeona.
Sasa ya uongeaji wangu
Lakini humu ndani kuna mambo mengi. Kwa mfano, vitu vichache tu vya humu. Kwa mfano nikisoma kwa mfano sura ya 7, iko ya kwanza mpaka sura ya 8. Sawa, kwenye sura ya 7 kwa mfano hapa wanasema, hapa inasema James anza mkakati wa kurejea shule. Kinachofuata sijui Bruno afariki dunia, ina maana Bruno alikuja akafariki,
ya rafiki yangu Bruno alikuwa amefariki dunia
si ndio? James akakutana na askari aliyemtupa kwenye treni.
kwenye treni
Ni wale ambao walisema walitaka kuwafanyia kitendo cha kinani.
ya kutulawiti katika treni
Ehe, umeelewa? Mlivyokataa akawatupa kwenye treni. Lakini pia sehemu nyingine anasema James amua kulala makaburini.
ya makaburi ya Kinondoni pale nishalala kutokana na
Mm.
yaani tunapozungumzia challenge hiyo tunazokutana nazo vijana wa mtaani ni hizi.
Mm.
Yaani kuna kipindi ambacho sehemu tunapolala sisi hapa ni wa mwisho kulala kwanza amka.
Ukaweza kuamka.
Naam. Hapo sisi yote sisi maisha mtaani ni maisha yetu ya
Mm. Ya mtana.
mtaani alivyo hivi. Sisi yani ile pale mchana inzi usiku mbu.
Eh.
Ya, yani tunalala zile pale
Mm.
tunasubiri frame zifungwe ndio tuandike tulale.
Okay.
Ya, sasa hapo hapo tunapolala tunaanza kujilinda.
Mm.
Ni moja yani tunajilinda askari tukamate.
Mm.
Yani Tunajilinda, yani ile jua sikupige jiwe, ya sikupige na chupa.
Mm.
Yani kuna kipindi tunalala mtaani, yani wanaweza kupita watu wanaweza kupulizia zile spare sumu ile, so tunaanza kushangaa, wewe ukishaamka asubuhi unakufa.
Mm. Yeah. Yeah. Okay. Kwa mambo ni mengi. Kwa mfano sehemu nyingine hapa unasema James atembelea Zanzibar, sehemu nyingine ni James na Hamodi na Hamadi wakamatwa na kupelekwa jela Zanzibar.
Yani mengi sana na amadi.
Lakini sehemu nyingine James ataka kujiua, ina maana ulifikia hatua kutaka kujiua, si ndio?
Na tukamata uzururaji ya kutokana na mastress ya maisha mtaani, mateso
Na sehemu nyingine James akutana na Amina, sehemu nyingine James ataka kuuza figo, ulifikia hatua.
ya. Na ya nilifikia hatua kuuza figo kutokana sasa na maisha yalikuwa disappoint kubwa sana, nilikuwa na yani tuliweza kufika stage kaka, ilikuwa sasa ile nimeweza kupoteza tumaini, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa ninafanya harakati nikaanza kufungua mpaka biashara, mgambo wa jiji akaanza kunikamata,
Ehe. Mm. Mm.
kunipeleka jela kule. Nimekaa kidogo, nimetolewa, nikafungua tena biashara nyingine tena ma handbag, napiga debe pale pale Kariakoo, naona
Mm.
na neema ya Mungu nikaweza kufungua hadi ile pale kiduka pale Msimbazi, yani zinaangana tu Msimbazi pale ile pale kituoni hivyo. Sasa na bahati mbaya kiduka kishafika fika, yani kiduka cha handbag kishafika fika kikubwa, ndo hapo nilipoweza kukutana na wewe msichana wangu Amina na mama watoto wangu anaitwa Amina. Unaona, nilikutana naye na mimi tumeweza kuzaa, yani nilipo hapa kijana wa mtoto mmoja na mwanangu anaitwa Yusta, mwanangu wa kike anaitwa Yusta, yani nimempa jina la mamangu yule kutokana tu hivyo, unaona.
Mm. Okay.
Sasa usiku mmoja ni yani ile pa nishafunga duka langu vizuri, nimeweka hela kusudi sasa kesho yake asubuhi kuna mtoto anaenda tena China kuchukua mzigo, tushaanza ile pa kuchanga hela tumpe, ile pa kusudi tuende kuchukulia mzigo alete, unaona biashara iendelee hivyo. Sasa nimekuja asubuhi kufika hapa dukani asubuhi, naona duka kweupe, vibanda vyote vimevunjwa na mgambo wa jiji, afu hakuna tena kitu, niliweka hela humo, yani nikavurugwa kaka.
Mm.
Kuna wengine hadi hivyo leo kuna mshikaji wangu mwingine kilipa kichaa alipata kudata hadi hivi leo anaitwa Alex, hadi hivi leo kichaa yani
Ya data.
kutokana na askari wa jiji waweza ile pa kuvunja vibanda vyote usiku, amevunja usiku, alafu sisi tunaenda asubuhi hatuna hata shilingi 100, yani hatujaweza ile, yani hakuna hata kipande,
Mm.
yani ile pa ni mali yangu labda hii hamna, umeona hivyo. Sasa hapo ndio maisha yangu yakawa sasa ndo yaweza kuvurugwa kabisa, ni hivyo ndo hapo ndo nikaanza kufikia sasa ile mke wangu kipindi hicho ndo mjamzito ya, na nyumbani hakuna hela, hakuna ile
Ndio mpaka kufikia hatua ya kuuza figo. Yeah. Mm.
chakula kabisa. Nikaona mshikaji wangu mmoja akanipa ile simu, ananiambia mimi hapa niliuza figo yangu nikapata hela, hivyo wewe chukua hiyo simu, tutawasiliana kesho kutwa, ili sasa mimi nikutafutie mteja wa figo, uza figo.
Mm. Yeah. Mhm.
Sasa kipindi hicho sasa mimi sijui figo ni nini, figo na matumizi yake nini, yapoje na nini na nini, sijui hivyo vitu.
Yeah. Mm. Mm.
Ni vile tu nimeona mshikaji ana hela na ameweza kuniambia kuwa
Mm. Unaweza kuuza figo na ukapata hela.
naweza kupata hela, nikamwambia mimi nitauza, mbona hata zote kama ninazo tu nitauza hata zote, so kusudi nipate hela
Yeah. Mhm.
niishi vizuri. Sasa akanipa simu yake, akanipa simu mpya. Nilikuwa sina simu kwa sababu nishauza simu ili ule nyumbani, unaona?
Mm.
Sasa akanipa simu akaniambia mimi nitakupigia kesho. Nilipa kusudi tu nikuunganishe na mnunuzi wa figo.
Yeah. Ndio.
Kesho yake nimemsubiri hajaweza kupiga simu. Kesho kutwa yake wiki nzima kapita hajaweza kupiga simu.
Mm.
Sasa mimi kaona sasa kwa sababu ishaweza ile ndio ile kuniambia kuwa mimi na figo yangu nzuri. Na mimi nikaanza kujiongeza.
Mm.
Nimeamka siku ya asubuhi nikaona yule pale mshikaji anazingua.
Mm.
Nikaanza sasa ile pa kuchukua simu vile pale visaswadu hivyo.
Mm.
Nikaanza sasa ile pa kubipu. Yaani ninaanza tu ile pa kubuni
Namba.
ya yani nikaanza kubipu ikita tu niandika SMS. Mimi James Yusta nipo naishi Kurasini, nauza figo yangu, figo yangu nzuri sana, ninauza figo yangu hivyo, ninauza tu kwa bei rahisi tu. Okay. Kama unahitaji figo ya mimi nayo hivyo ni hivyo.
Yeah.
Sasa ni ndo nikaanza sasa ile pale kuziforward zile message, zimeenda kwa watu wengi sana. Ilikuwa siku ya Jumapili hiyo.
Mm.
Kufika jioni kaanza sasa ile pa kupigwa simu.
Mm.
Unaona na wateja na wale watu niliotumia ujumbe mfupi.
Yeah.
Umeona wengine wananipigia simu, wengine ndo wananitumia SMS, uko wapi nini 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 nini.
Yeah. Kumbe figo ni dili.
Kati ya watu waweza kupiga simu.
Yeah.
Dili, lakini ile pale sio dili.
Dili kwa maana gani? Kwa watu zile simu ulizokuwa nakupigia pigia, kumbe watu wanahitaji sana.
Naam.
Ndio maana kuzungumza kumbe dili kwa wale, ina maana kumbe wanauhitaji sana.
Ya kuna uhitaji, kuna uhitaji.
Eh.
Sasa kuna kati ya watu walioweza kunipigia simu, aliweza kunipigia simu mtu, yani mtu alijitambulisha Joseph Limani Ng'ong'a.
Mm. Mm.
Akanipigia akajifanya yeye ni mnunuzi,
Mm.
ni mteja, akasema njoo kijana ofisini kwangu tunakupa hela utakayo.
Mm.
Naomba kuanzia sasa hivi zima simu yako, ya usiruhusu tena mtu mwingine akuweza kupigia simu tena kutaka simu kutaka siku yako.
Mm. Mm.
Hivyo alivyoweza kumaliza akanirushia mimi shilingi 50,000 akanirushia.
Mm. Mm.
Na kipindi hicho 50,000 kwangu mimi ni nyingi sana.
Mm.
Yaani ujue hapo tumeshaanza, yani ile pa asubuhi tumeamka sina hela, yani ile sina hela na usiku wa siku tumelala na njaa.
Mm. Yeah.
Afu leo jioni yake sasa hiyo jioni, yani ile pa asubuhi yote tumeshinda ile pa tujala.
Mm.
Hiyo siku mshikaji ndo shilingi 50,000 imeingia. Kwenye simu yangu saa 2 usiku.
Mm.
Yaani niliinuka muda ule ule nikaenda ile pale. Siweza kumwambia mke wangu. Nimeenda dukani kanunua michele, nikanunua unga, hivyo nikarudi nyumbani hapo nilinunua chips na kwa sababu niliamini mke wangu muda ule ndio pa kupika hawezi.
Mm. Mm. Yeah.
Unaona?
Mm.
Kwanza naumwa na njaa.
Yeah.
Tangu asubuhi haja, alafu tena ile pale kumwambia tena sio tena moto.
Mm.
Nikanunulia machips nini nikarudi.
Mm.
So nilivyorudi sasa ile pale mke wangu mwenyewe akaanza kushangaa, ndio umeweza kupata wapi hela?
Yeah.
Unaona? Tumeshinda wote hapa, umeona?
Mm.
Hivyo sijaweza kumwambia.
Mm.
Hivyo sasa ile pale asubuhi yake ile nikaamka zangu ile Jumatatu asubuhi ndio yule mtu ndo akanipigia asubuhi asubuhi, njoo basi hapa tumita Ubungo Plaza hapa, ukifika tu Ubungo Plaza wewe chukua taxi njoo hapa Ubungo Plaza, mimi nitalipa.
Mhm.
Unaona? Sasa akaona sasa labda mimi labda siweza kufanya vile, akanitumia hela taxi 20,000, akasema ndio nimekurushia hela njoo.
Mm.
So akanirushia hela, mi nishaamka nishachukua kidada niko zangu njiani hapo, nishaweza ndo nyumbani kule nishaweza
Mm.
kwa nishaweka kule ndo naenda zangu hivi kuuza figo sasa.
Mm. Mm.
Ndio kufika Ubungo Plaza hapo,
Yeah.
ananiambia umeona hapo nyuma pale, hapo nyuma kuna kanisa linaitwa nini hapo, TAG sema kama kuu si nini, njoo ingia hapo.
Yeah. Mm.
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Halo,
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
vipi, hamjafikisha mzigo? Mzigo?
Oho.
Da, wahi basi ndugu yangu.
Fatma, Fatma, muda tayari. Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.